Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Bado. Hebu angalia pale.
Haziko hapa.
Si nani alisema? Nakumbuka? Yule mzee je, unajua mimi nashangaa ile mambo inaendelea huko pole. Hebu kwanza nikuvalishe hii kitu hapa.
Bravo, hai.
Oh, hello.
Poa.
Mimi hata nimeamua ni record. Hata hii itabidi tu itikie kurekodiwa juu. Sasa mimi mambo yenye naona. Si ndio Ibrahim tuliambiwa. Mimi nikasema nitafanya aje? Nikaambia Kasogore achukue video. Ndio huyu, mimi nimempata Kasogore. Mguu bado.
Bado.
Ulipaka kale karobu kenye uliambiwa.
Anasugua mpaka deep it.
Yule msichana wa masaji alikuja.
Alikuja.
Wewe. Ndio huyo Ibrahim. Najua nashtuka hata wewe. Anasema tu senior kichaka, senior kichaka.
Huyu ni yeye.
Maswali yenye mimi maswali yenye iko kwa kichwa ni mingi, inakimbia.
Na anatembea.
Eh, si amejileta. Mimi Kasogore akiniambia, Kasogore sikuja kuambia nani?
Nilikuwa pale tu, mimi nilikuwa nimelala tu nikifanya tu mambo wangu. Akastukia ameingia.
Senior.
Sikia.
Hivyo tu ndio ameshinda. Senior, senior, hivyo ndio anashinda.
Have you prayed?
Mimi nakwambia hata nimesweat. Nimeomba. Nimeomba. Lakini kitu najua Mungu hujibu kwa wakati wake. Pole, pole, yo utakuwa sawa.
Jana nilifungua bandage nikilala.
Ulifungua na sio kidonda itaingia nini? Sio nini itaingia.
Inzi zinakula.
Oh, zinasumbua.
Yeah, nimesahau unajua sasa. Kuna kitu sini alikuwa anakuja kunionyesha no. Kwa nafikiria nimechelewa nikakuja mbio.
Anafaa kuwa amefika hata.
Haya tumemjia, hebu nimpigie tena, anaweza shika labda saizi.
Wale? Hebu niambie sasa. Ndio Ibrahim. Mimi nashangaa. Chenye naona ni ukweli. Mimi Bravo nakwambia nishaiona Ibrahim mwingine ako na suti.
Ulikuwa na miti mingi.
Eh?
Ulikuwa na miti mingi.
Kulikuwa na miti mingi. Wapi?
Huwa nilikimbia. Wanatukatisha miti.
Leo busy.
Ah, mimi nashangaa je. Kama huyu ni yeye, si alikuwa nakukumbuka. He was dealing with you. Them days. Huyu ni nani? Wewe Bravo, hebu ongea na yeye. Ongea na yeye, mimi nikunywe maji kiasi.
Halo.
So mpaka na.
Halo. Wewe mwanaume.
Unakaa gaidi.
Oh Jesus. Hebu nipe hiyo mic ingine.
Kwa hiyo na kingine.
Hebu nipe.
Ilikuwa ina charge hapa. Sijui kama kamemaliza kucharge. Najua tu hatukufanya nini? Hatukujaa jana. So tulikuwa tunatumia kamoja.
Thank you.
Sijui kama hii imewaka.
One thing yenye nitasema, Mr. Elvis, is that I do believe in miracles.
Eh?
I believe in miracles.
Mimi I believe in God na I believe in God's miracles.
Miujiza.
Hata mi eh?
Yes. Yeah, ni mimi, it's me, it's Bravo.
Hebu mweke na tusikie wanasema. Ati nakaa gaidi. Acha nikuweke ka kitu ka hewa. Huwa kanapima hewa yako. Usikakule. Acha kukula. Achana kenyewe, achana kenyewe kaka. Sinawe uko smart na kenyewe kakiwa hapo. Unaona vile nika smart. Unaona hata huyu ako na kake hapa. Kangu kalipotea nikiwa huko nje. Usikaguze.
Anakaa gaidi.
Anakaa gaidi.
He is harmless though. He is harmless.
Mimi hata sijampora. Mimi hata sijamwangalia. Labda mpole pole. Unajua hatufai kuamini mtu.
Anakaa gaidi. Anakaa gaidi.
Oh, anakaa gaidi. Hakufanyii kitu baya.
Anakaa gaidi.
Hakufanyii kitu baya. Si gaidi, si gaidi, si gaidi.
Anakaa gaidi. Anakaa gaidi.
Hakufanyii kitu baya, hawezi kufanyia kitu baya.
Anakaa gaidi.
Ah, sawa, acha nimwangalie.
Hebu mwangalie, mwangalie mwenyewe.
Si ni kwa yuko tu. Fanya hivi. Hana kitu. Hana kitu.
It's him.
Yeah.
Yeah. It's him.
Kai.
Yeah.
Hii dunia before mtu atoke si atakuwa ameona mengi.
This is Ibra. Huyu ni Ibra. Unajua nimetoka usingizi.
Uko umelala.
Yeah, hivyo tu nikakumbuka I was supposed to meet with the senior, nikakuja mbio.
Na sio mimi nikukutuma.
Hata nimekuja na boda, nimeshukisha nikakuja. Yeah, mimi nimeenda kusoma nakaa usingizi. Nimetoka kulala. Juu nimekuwa nikiumwa na mguu vibaya sana.
Bado na madi sahi.
Eh, vibaya sana, vibaya sana. Ah, sijui nilifungua
Usimeze Brufen zile za nini, zile za uchungu.
sijui nilitoa bandage ya nini. Ni mfupa ya hapa.
Fanya uende udresiwe tena ama watakulipisha.
Obvious, kudress ni pesa.
Uwezi enda na ile yenye ulikuwa nayo ama uwe irudishi yenye ulikuwa nayo umwambia kurudisha.
Mchafu.
Mungu akusaidie upate kakitu na ile.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Oh, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for us, oh, it shall be permanent. Enyewe, this family is blessed.
Ni yeye?
Ni yeye.
Amen.
Ni yeye.
Mimi niko confused, hata umefanya paa ukuje.
This is Ibra, I know him.
Anakaa gaidi.
Vile ananiogopa lakini ni yeye. Ukimshika palms zake zinakuanga ngumu, he has very palms. Palms hapa, shika hapa. Mimi sijashika lakini palms zake zinakuanga ngumu.
Ni ngumu kama bati.
Kukata miti.
Kukata miti.
It's him. Alafu mimi ndo nilimweka hii alama. Ilikuwa msalaba
Ije. Bedheni msalaba. Ulimweka kwa nini? Au ile wakati kitambo.
wakati wa kitambo.
Huyu ni Ibrahim.
This is Ibrahim. As for me, I know this is Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim.
Akaproducer.
No. It is Ibrahim. It is Ibrahim. I am certain and I am sure it is him. Acha kuniogopa mzee, ni mbaya.
Gaidi. Gaidi.
Si gaidi. Sahi si gaidi.
Gaidi.
Ni pastor.
Gaidi.
Sasa mimi ananiona kama mimi ni mchawi, na mimi si mchawi sasa.
Leo gaidi itakuombea.
Amen.
Leo gaidi itakukaribisha nyumbani.
Senior.
Maisha hubadilika mzee.
Senior.
Baba muombe mzee.
We will pray together.
Gaidi. Gaidi.
Siendi mahali, siendi mahali.
Gaidi. Gaidi.
Siendi mahali.
Hata nikae mbali. Sitaki fujo, but I should lock these doors. Sijui kama padlock iko hapa kutoka.
Haya. Yaani huyu ni Ibrahim.
This is Ibrahim. Na hata kama ni clone, itatuambia inafanya nini hapa.
Kama ni clone tunakata.
But I'm so certain that is Ibrahim.
Wewe ni clone. Wewe ni clone. Clone.
Hata kama ni clone itatuambia inafanya nini.
Si clone hazisikiangi uchungu, si ndio?
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Huyu ni clone, huyu jamaa si uchungu.
Let me give you something about clones.
Hiyo ni nini?
Clones, kitu ya kwanza. Why is this curtain? Mbona inaanguka anguka? Mnaekanga aje?
Na hii inakuwa imesetiwa tu design fulani hapo.
Oxide tu.
Eh?
Clones are heartless. Clones hazinanga emotion.
Hazina nini?
Emotions. They are just beings. Unaona? But a person with emotions and feelings.
Mzee ndio maana kuogopa.
Yeah, clone inanga emotions. As for me, this one ndio inaniambia ni yeye.
Hiyo alama, hiyo scar.
Yeah, that's car.
Ni gaidi. Ni pastor, ni pastor.
Gaidi. Gaidi.
Pastor. Aliokoka venye unakuja kuokoka leo. Uko sawa? Ka, hii dunia inaendangaje?
It is true. It is true.
Eh?
Na niulize. Na si nilikwambia useme mafi ngumu hiyo? Si nilikwambia? Abo.
Nauliza aje? Pole pole pole. Shinde. Kama kuna shinde. Nikuulize kitu Paul. Huyu sitaki kumuita Mafingumu. Huyu James mbona ametuletea huyu? Mbona ametuletea huyu? Hakuatuletea before. Juu najua aliongea hiyo kitu kwa live, hiyo live tukisaidia pastor.
Nywele yake ilienda wapi? Tuanze hapo. This guy alikuwa na manywele kila mahali. Nani alimnyoa?
Anaweza kumbuka tumuulize.
You should ask yourself those questions. Nikimwacha alikuwa na manywele kila mahali. He was not supposed to be shaved. Who shaved him? Nani alika?
Nani alikunywa?
Magaidi.
Unajua tukiwa huko, hiyo siku ya mwisho, hiyo siku nikienda kumuuza, wakati nilikuwa chani yake, chani ni zoom out basi.
Karibia hapa, karibia. Ukiwa hapa mic haichukui. Nasemaje? Kasokolo hata unafaa ukuwe hapa unatuambia hii mambo. Unajua unaweza elewa.
Mimi naelewa. Hiyo wakati nikiwa huko kuna wakati ulikuwa na kuna level nywele ilikuwa inachiliwa imee kabisa alafu inanyolewa. So ulikuwa unafaa nywele inakuwa kubwa kabisa, hasa ndio inakatwa.
Inakatwa ya kufanya nini?
Na oh, ndio nasema magaidi.
Mbona Charles alikuja na nywele kubwa ama iko imefikia yake kunyolewa?
Alafu yake kumefikia maybe. Alafu maybe alikuwa center ingine different.
Something is wrong.
Lakini hii nywele
Ama ameachwa na nywele yake. Unajua shida ni ya kuwa ameachwa na nywele yake. Mimi najua.
nachomango wanabaki, naona kichoma. Naona si ukichoma kitu ka nywele ama manyoya ya kuku kunakuwa na kwa harufu.
Ako ka moshi ndio wanabakingi nako na wanakuwa na haja nayo. Kwa hivyo hiyo nini mnafaa tuombe ndio hadi wakijaribu kutumia
Tutakuwa na haja na.
Choma makaa.
Eh?
hiyo moshi hawataweza.
Makaa kuchoma.
Kuchoma makaa.
Ah.
Wewe unachoma makaa? Eh? Mr. Bravo, si tusaidie man, vile tutafanya. Mimi niko too confused.
Msitu.
Mimi.
Msitu. Msitu kubwa.
Tumsitu mbwa.
Msitu kubwa.
Msitu kubwa. Unajua ni wapi?
Hiyo hawezi jua, wanakuwa wamepoteza
Msitu kubwa.
Oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mr. Elvis, I will say something.
Yes. Yes, sir.
You should never play with the anointed one.
Kweli.
But there is something.
Yes.
After Jesus died,
Yes.
the temple, ama the curtain
Yes.
of the temple was torn into two, and a clear indication was made that the way to God has been opened, that Jesus Christ has died because of our sins, and the way has been opened.
Sure. Sure.
We can communicate to God.
Amen.
I feel the need of praying,
Sure.
and we are men of God. The door was opened for us, and when there is need to pray, we shall pray.
Amen.
For our own peace and comfort, for our brother to stay here harmless.
Yes.
I feel something is not good.
Yes.
Snake. Snake bites.
Hebu enda uzume kitu.
Snake bites.
Hebu enda uzume kitu. Unajua nilikuwa nimeona nikaona ni kama kitu imemuuma.
Snake bites. Na ni tatu, mi sijui kiumbe cha aina gani hiki.
Hii ni nyoka. Na kuna alama alama, ona huko. Huko.
This is a bite.
Mateso.
Huh?
Mateso.
Na hii kamba ameweka kuna nini? Ona.
Ni chain.
Sentai.
Chain.
Chain. Ya kamba.
Chain.
Well.
There is more. He might be him, but he might be sent to bring trouble here.
Sure.
It might be him, but Charles tulimwendea kwa msitu and we deliberated him ourselves and we brought him back.
Kweli.
We poured a price for him. We suffered and it was a price to pick him. And we also have prices to pay for him to be good. Mbona ya huyu ikuwe rahisi hivi? Something is cooking.
Baridi.
Kia baridi.
Something is cooking.
Bye. Pole pole.
Elvis, so unajua hakuna vitu za bure kwa hii dunia.
Eh? Kuna vitu za bure.
Something is cooking about this guy.
Ndio nashangaa tumerudishiwa. Unajua mimi hata kitu yenye najiuliza, mtu bure tu tena ajirudishe.
Mbona turudishiwe bure? Na mbona wajamrudisha na nywele yake?
Pia mimi
That is my burning question.
kuja nikufunga hapa kadadi kiasi. Kiasi yako.
Mambo gani bravo?
But we must pray. We must pray. We must pray. We must pray.
Amen.
Elvis.
Yes.
Two songs and we pray.
Amen.
Two songs and we pray.
Mimi bwana naona wewe uko na favor, unafaa ufanye kitu kwa huyu mwanaume. Mimi nimeomba bravo, tuombe. Tuitishe tu roho wa Kristo hapa. Karibu. May the Spirit of the Lord come down.
Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. Father, in the mighty name of Jesus, we glorify and we thank your name, mighty Lord Jehovah.
Yes, Father.
There is none like you, Jesus.
Yes, Father.
There is none like you, Jehovah. There is none like you, Yahweh.
Yes.
We glorify and we lift your name, O high, mighty Lord Jehovah.
Amen.
You send your Son unto this world so that he may deliver us from the evil, Almighty Lord Jehovah. And whoever that believes in him shall not perish, but he will have an everlasting life, mighty Lord Jehovah.
Yes.
At this very moment, Jehovah, we come unto you, Jehovah. We do clear the paths and we do destroy every evil plan that will be sent to this family in the mighty name of Jesus.
Destroy in the mighty name of Jesus.
There is none like you, Jesus.
Yes, Daddy.
Pale Kalvari, the skull, damu ilimwagika.
Father. Amen.
Damu ya Yesu Kristo, na dhambi zetu zote zikatutoka.
Damu ya Yesu Kristo. Yes, Father.
Bwana Yesu Kristo akazama na kwenda ahera, akatoka na ufunguo, ufunguo wa maisha.
Amina. Amina.
Ina maana kwamba shetani hana uwezo wa kuchukua maisha ya mtu.
Hana mamlaka in the mighty name.
In the mighty name of Jesus, I declare the life of Ibrahim.
Ameshindwa.
I declare the life of Ibrahim.
Ameshindwa.
Let his life be his.
Blood of Jesus Christ.
Let his life be his.
Blood of Jesus Christ.
Almighty Lord Jesus.
Yes. Tenda jambo.
May you hear our prayer, mighty Lord Jehovah.
Yes, Father.
May you hear our cry, mighty Lord Jehovah.
Yes, Daddy.
It was said that he will come. He has come, but why?
Yes, Father. Give us the.
I do question that. Mighty Lord Jesus, give us the answers.
Yes, Father.
Jehovah.
Tupe majibu, Father.
And thank you for protecting him.
Yes, Daddy.
He has come a long way, Jehovah. I thank for he is alive, Jehovah.
Yes, Father.
It is not for granted, mighty Lord Jesus, for you have the key for his life, mighty Lord Jehovah. Thank you for you have done it. He has stepped into this studio, mighty Lord Jehovah.
Jina lako lihimidiwe. Jina lako lihimidiwe.
As we contact the government, mighty Lord Jehovah, as we contact any hospital that will take part in this mission, mighty Lord Jehovah, as we contact any elder, Jehovah, that will take part in this mission, Jehovah, as we contact any pastor, any man of God that will do his work to be part of Ibrahim's life, mighty Lord Jehovah, may you help him be a professional.
Jina lako liinuliwe. Jina lako liinuliwe Baba. Uwezo wako uweze kuonekana. Nguvu zako ziweze kuonekana. Miujiza yako iweze kuonekana. Simama Baba. Tenda jambo Daddy.
Let us do with our things at a professional way, Jehovah. A professional way, I mean that we deal with it to stop it, Jehovah. If it is treating, let the doctors treat him at the international level.
Blood of Jesus Christ.
If it is the police, let them deal with this case at an international level.
Blood of Jesus Christ.
I believe this is a police case. I believe this is a spiritual case, mighty Lord Jehovah.
Blood of Jesus Christ. Blood of Jesus Christ.
I believe this is also a physical war, mighty Lord Jehovah.
Damu ya Yesu Kristo Daddy inaweza kutenda mambo.
We declare your protection.
We declare for your protection, mighty Lord Jehovah.
Inaweza kutenda miujiza, inaweza kutenda makuu, inaweza Baba kutenda ambayo wanadamu hawezi tenda.
We call your name, mighty Lord Jehovah. There is none like you, Jesus. Deliver us from this war, mighty Lord Jehovah.
Weza kutenda jambo, weza kutushikishia malaika wako, weza Baba kutuma malaika wako waweze kutawala mahali hapa, weza kutumia malaika wako Baba waweze kutenda jambo in the mighty name of Jesus.
Deliver us from these temptations, mighty Lord Jehovah. I know it is hard, but we shall never give up, Almighty Lord Jehovah. Tamalaki katika haya malaki. Hey Jehova, hamna mwingine kama wewe Jehova, mfalme wa wafalme, mkombozi, hamna mwingine kama wewe Jehova.
Ukuta wa moto uweze kutuzingira, miujiza ionekane Baba kupitia kwako.
Tunaliinua na tunalihimidi jina lako wewe mfalme wa wafalme. Tamalaki katika maisha yetu Jehova, tamalaki katika maisha yake Jehova, manake hamna mwingine kama wewe mfalme wa wafalme.
Simama, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo Dadi, tenda jambo Dadi.
Amekuja kwa sababu wewe mfalme wa wafalme, waliomtuma kwa sababu zao watasambaratika mara saba katika jina la Yesu Kristo.
Tumelia siku mingi, tumelia siku mingi Dadi, weza kutenda jambo, weza kusimama, weza kufanya jambo.
Kama kuna jambo lililotuma kuharibu hii studio, lirudi mara saba lilipotoka katika jina la Yesu Kristo. Manake wewe ndiyo mkombozi Jehova, na hamna silaha iliyoundwa kuangamiza watu wako itakaofaulu Jehova.
Tumesema amefika mwisho, tunasema amefika mwisho Dadi, jinsi ambavyo Yesu Kristo alisema, it is over, it is over, it is over, it is over.
Ulisema ya kwamba ukifungua baraka, mfalme wa wafalme, hamna wa kuzifunga katika jina la Yesu Kristo. Natamani na natamka Jehova, wacha maisha ya Ibra katika hii familia ikawe ya baraka, wacha mambo yake yakalete baraka katika hii familia Jehova.
Jinsi ambavyo Yesu Kristo alisema, yameisha Dadi, yameisha Dadi.
Hii ni vita imepigana kwa muda mrefu Jehova, hii ni vita imepigana kwa muda Jehova.
Tufute machozi yetu, futa machozi ambayo tunalia kwa siri Dadi, kwa umati Baba, kwa wazi Dadi, tupanguze machozi Baba.
Amejileta mwenyewe Jehova, amekuja mwenyewe Jehova. Hizi ni nguvu zako Jehova. Ndio labda alikuwa atumwe angamie kwenye barabara, ila ukasema hapana, manake funguo ya uhai uliuchukua ewe Yesu Kristo.
Maadui wetu wanafurahia, maadui wetu Dadi wanashakana, wameshikana Baba, wamesimama, ila tunajua kwamba utasimama.
Maadui wetu wanakusanyika, maadui wetu wametupangia mipango, ila wewe Jehova utawaibisha, utaishi kuwaibisha Jehova.
Neno lako ni la haki na la kweli, neno lako litasimama.
Aliinua jina lako Jehova, hamna mwingine kama wewe, hamna mwingine kama wewe Jehova.
Wanaume wenye nguvu wataisha, viongozi wenye nguvu wataisha,
Hautawahi tuaibisha wewe mfalme wa wafalme, wala utunena Jehova, wala ututakia maovu Jehova, hawataweza katika jina la Yesu Kristo.
mamlaka yote ya dunia yataisha. Biblia inasema kuna jiwe litakuwa juu ya lingine, lakini uwezo wako utasimama.
Ewe mfalme wa wafalme, mwokozi wa wakozi, mfalme kati ya wafalme Jehova, tenda jambo Jehova.
Tunasema it is over, it is over. Yamekwisha Dadi, machozi yetu yafute, yameisha Dadi, hatutalia tena.
Nakatanisha chochote kile kiliyopandwa juu yake, nakatanisha chochote kiliyotumwa hapa Jehova kiweze kutuhangaisha sisi.
We declare blood of Jesus Christ.
Nakatanisha ewe mfalme wa wafalme, nakata mipango yote Jehova, napanda mipango mipya Jehova, napanda mipango mipya Jehova, manake hamna mwingine kama wewe Jehova.
We declare blood of Jesus Christ. Tunavunja vunja mipango ya shetani, tunavunja vunja mipango ya giza, mipango ya baharini Dadi, tunasema tunasambaratisha.
Hakuna ambaye atakayetenda maovu katika hii familia Jehova. Ulisema amelaaniwa atakayetulaani sisi, mfalme wa wafalme. Tunakata mipango yote, tunakata mizizi zote walichochukua kwa mwili wake Jehova, tutateketeza na tuangamize katika jina la Yesu, manake hamna mwingine kama wewe Jehova.
Hawana nguvu juu yetu, hawana nguvu juu yetu Baba. Wewe ni mfinyanzi wa juu Baba, tufinyange Baba, chukua udongo Baba, tufinyange upya.
Tunakomboa maisha yake ewe mfalme wa wafalme. Hamna mwingine kama wewe Jehova, ewe Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme.
Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji power, nguvu itokayo juu mbinguni, nguvu ambayo inatenda makubwa.
Asante Yesu, asante mfalme, asante kwa kuwa umetenda.
Tunasema it is over, it is over my Lord Father.
Asante Jehova,
Machozi yetu imefika mwisho, tumelia kutosha Dadi, tupanguze machozi yetu.
ewe mfalme, hamna mwingine kama wewe Jehova.
It is over my Lord Father, in the mighty name of Jesus. Tunataka ushindi, tunataka ushindi.
Kabisa.
Asante sababu umetupa ushindi. Naona nguvu Baba, naona ushindi Dadi.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Dadi, tunakushukuru Father, in the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord. These are all your plans, mighty Lord Jesus.
We welcome him back.
And we counter every evil that might be sent to this place, Jehovah.
In the mighty
Make us know why.
ni wewe, Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh ni wewe, Alfa Omega, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe Jehova Jireh, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova Shama, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh Jehova Jireh, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Oh, kama siyo wewe,
oh, ningekuwa wapi
mimi?
Oh, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Oh, kama siyo mapenzi yako, oh, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, nimejawa
na rehema
na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
umejawa, Bwana.
Thank you, Jesus.
Thank you, Father.
You have done it, Jehovah.
Amen.
You saved us, Jehovah, because you had big plans for us, Jehovah. I glorify your name, Jehovah. You are the destiny connector, Jehovah. You declared our fate, Jehovah, and you knew that this day will happen, Jehovah. I glorify your name, Jehovah. There is none like you. This is the moment that we are gonna ibish our enemies, Jehovah, because there is none like you, Jesus. You have made it possible, Jesus. I do laugh in front of our enemies, Jehovah. I do laugh, for you have fought enough for us, Jesus. He is here and is back alive, mighty Lord Jehovah. You have every plan, Jehovah. You know all the plans, Jehovah. You know everything that was supposed to happen in his life. And anything that happened in his life, Jehovah, was because you had to receive all your glory, Jehovah. You are the mastermind, Jehovah. You are the creative artist in this, mighty Lord Jesus. There is none like you, Jesus. There is no human without God, mighty Lord Jesus. You created us so that we may worship you, Jehovah. I worship and I do acknowledge your name, Jehovah. There is none like you, Yahweh. There is none like you, Jesus. Thank you for happening in our lives. Thank you for happening in Senior Dave's family, Jehovah. I don't know what broke me here. I don't know what woke me from that sleep, mighty Lord Jehovah. But you knew I was coming to something.
Amen.
Because there is something great that has happened, mighty Lord Jehovah. Thank you for bringing his life here.
Amen.
Anything that was taken away from his body, help us find a solution.
yes, Yes.
Speak with your men, speak with us. Enable us to know what is the best solution. Whoever that said that he will come here must have a reason. You have taken part in protecting him and bringing him here. But enable me to find something. Something is cooking. But with you, everything is possible. Thank you.
Amen.
In the mighty name of Jesus, I do pray, trusting and believing that everything will be a success. Amen.
Amen.
Asante.
Mr. Elvis.
Yes, sir.
I have a feeling that you should conduct the government, health officers, and pastor.
Nimejaribu kupigia mkubwa na pastor na Frederick. Hakuna mtu ananichukulia simu. Sasa sijui, lakini si masaa ndio ya mkubwa kufika. Asi tunaweza kaa na yeye hapa, si tungoje, si pia wewe umekuja tungoje.
Hiyo mlango sifungue.
Umefunga na kufuli?
Nimefunga na kifuli, sifungue huo mlango.
Sawa, tungoje.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to